Tukiachana na hayo, Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi amependekeza mabadiliko katika tume huru za kitaifa humu nchini. Muturi ametaka makamishna wa tume ya IEBC kupunguzwa. Haya yanajiri huku suala la ukabila likiendelea kuikumba tume hiyo. Hussein Mohammed anaarifu zaidi.
Father, we also cannot forget our good health that you.
Mkutano wa wahariri wa vyombo vya habari nchini mapema hii leo, spika wa bunge la kitaifa hakusita katika maneno yake na kudokeza kuwa tume huru ya uchaguzi mpaka nchini IEBC haina budi kufanywa mabadiliko katika wanachama wake. Alisisitiza kuwa tume hiyo imeundwa katika misingi ya kikabila na kazi haifanyiki ipasavyo.
As the date of 2017 draws near, why do we need 9 commissioners? To do what? We have a young and vibrant CEO. Allow him time to sit with his staff, and you will see the decisions that are going to come from there. Proposals. But every day commissions who think that they are representing regions, every day they are waking up to go there, but they are not. Surely.
Muturi aidha alitaka makamishna hao kupunguzwa kutoka 9 hadi 3, swala ambalo inaendelea kuibua hisia tofauti. Kulingana na kipengee cha katiba, inakariri kuwa tume huru ya uchaguzi inapaswa kuwa na makamishna 9 ikiwemo mwenyekiti, swala ambalo spika huyo analipinga.
9 commissioners, every day waking up pretending to be going to work. Do which work, Macharia? Which work? Is that every day you are dealing with policy? When is this policy going to be implemented? Why don't you allow those that are supposed to implement? A country like India with 1.2 billion people, their electoral management body has 3 or 5 commissioners.
Kwa sasa makamishna hao wa IEBC ni Lilian Mahiri-Zaja, Abdullahi Sharawe, Thomas Letangule, Mohamed Alawi Hussein, Albert Bwire, Kule Galma Godana, Yusuf Zibo na Muthomi Wangai, pamoja na mwenyekiti wake Isaac Hassan. Ni hivi majuzi tu ambapo mswada ulifika bungeni kutaka kuibanuliwa kwa tume huru ya IEBC. Lakini licha ya yote hayo, Wakenya wako macho kuona utendakazi wa tume hiyo kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2017. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.